Mimi nataka kuaddress tu kitu kimoja kwa serikali. Sasa hii naona bunge la mwananchi wanashikwa shikwa, wanabunge wanashikwa shikwa, na hii kitu tuliona wakati wa maandamano. Sasa hii tena tunaona watu wanashikwa shikwa. Nuru Okanga ako ndani, alafu nasikia ma DCI bado wanatafuta watu wengine. Sasa mi namwambia tu William Samoei Ruto, president mwenzangu, mi pia ni president, vile tu sina do.
Mnatoshana.
Tunatoshana. Sasa sisi hata kama wewe unatushika, sisi pia tuko na nguvu zetu kivyetu. Usitudharau uanze kutunyanyasa na ma DCI. Na mi nawaambia wa DCI wote, mko na watoto, mko na wazazi, mko na bibi. Mi nawaomba acheni kuangaisha wanabunge la mwananchi. Bunge la mwananchi inatetea Wakenya wote. Serikali ikifanya vibaya, tunamwambia hapa umeenda vibaya, kwa sababu sisi hapa bunge la mwananchi, sisi si wapumbavu.
Freedom of speech.
Sisi tunasema ile kitu tumeona inatufinya. Sasa acheni kushika wanabunge la mwananchi. Kama kuna kitu kibaya, ebu kujeni bunge la mwananchi nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mimi najua Ruto haezi toa oda ati Nuru Okanga aende ashikwe. Ni huyu MP, kuna MP wengine hapa sijui hata shida yao ni nini. Umeshindwa na Gachagua, umeshindwa na wenzako, sasa umeanza kunyanyasa bunge la mwananchi. Na wale ambao wananyanyasa bunge la mwananchi au ma MPs wote tunawajua wote, na au ma senators na senators na CS. Mwanzo CS wa kwanza anahangaisha bunge la mwananchi sana sana ni Murkomen. MP wa kwanza ni Oscar Sudi. Mnahangaisha wanabunge la mwananchi sana. MP wa pili ni Kimani Ichung'wah. Watatu ni Ndindi Nyoro. Alafu Gachagua siku hizi ameacha kwa sababu ametengwa, sasa hayuko kwa serikali. Sasa ameachana na bunge la mwananchi. Sasa mimi namwambia Gachagua, tumekukaribisha bunge la mwananchi, kuja tupige hii serikali pamoja. Hii serikali haiwezi nyanyasa raia alafu umekaa hapo. Wewe sasa hii najua wewe si deputy president. Wewe ni former. Wewe ni former deputy president Gachagua. Sasa wewe kuja bunge la mwananchi
Tetee.
Pangwe.
tupige hii serikali pamoja.
Teteane.
Unaweza angukia tukuchukue kama candidate wetu 2027 ya bunge la mwananchi.
Ngoja ngoja maliza.
Nimesema anaweza angukia, sijasema. Hiyo ni Kiswahili ndio shida nafikiri.
Oh, one month.
Sasa Gachagua, tunakuomba kuja bunge la mwananchi Jacaranda, tuende Mombasa, tuende Turkana, tuende Homa Bay, tuende mpaka Kisumu. Tupige hii serikali pamoja. Lakini hii kunyanyasa bunge la mwananchi hiyo hatuwezi ruhusu hata dakika moja. Sai Nuru Okanga ako na shida mbaya sana. Mtoto wake ni mgonjwa, ako Kenyatta Hospital. Na sisi wanabunge sisi ndio tunagharamia hizo vitu zote. Alafu hao wanasiasa wengine wanataka watumie wanabunge la mwananchi Jacaranda wakati wa maandamano, na wakati ile ambapo wanataka sisi tuseme kitu kingine yani mbaya kwa serikali, lakini saa hii wakati wa shida, saa hii hakuna mwenye anaonekana. Saa hii Okanga ameshikwa, ako Muthaiga police station.
Tunakuja huko.
Mimi namwambia PK Salasya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Oparanya, hawa wanasiasa wote kutoka Western, hebu angalieni Nuru Okanga ako wapi?
Yeah.
Mbona mmenyamaza hivyo?
Kio Mtata.
Wacheni kunyamaza. Na Nuru Okanga ameshikwa,
Kio Mtata aongee.
na Nuru Okanga anatoka Western. Sasa mi naomba wanasiasa wote kutoka Luyani, hebu wekeni mkutano
Waandamane hadi Mudavadi.
hadi huyo Mudavadi Wetangula, Wekeni mkutano tuangalie Okanga anatoka huko huko lini. Kama kuna shida mtuambie ni hivi na hivi na hivi. Alafu namwambia Natembeya kama huna habari, Okanga ameshikwa. Natembeya kama hauna habari, Okanga ameshikwa. Sasa sisi tunaomba next week Tuesday anapelekwa kotini Milimani Law Court. Twende huko kama tumejipanga. Waazimio, acheni kunyamaza sahi, na sisi tunateseka. Sasa mi naomba Babu Owino, hebu coordinate na watu wa Azimio watoe kitu hapa kwa bunge la mwananchi. Sisi ndio tunatetea raia tena sisi ndio tunatetea hiyo Azimio. Wakati maandamano iliisha, sisi ndio tulimwambia Raila enda maandamano, but tuko nyuma yako. Sasa saa hii pia tunataka nyinyi mtusaidie. Kwa hiyo machache, mimi naitwa William Jahom, bunge la mwananchi president Kenya and abroad.
Bunge President, Kenya and abroad. Asante sana.
Asanteni sana.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele
Wanaharibu.
Kwa majina
Tulia, upangwe. Tulia upangwe bwana.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele.